Nikajua makosa yangu, kwani sikumuoa, ningekuwa nimepeleka posa haijambo, ingeonekana ninayo nafasi ya kumdai. Ila tu nikamwambia yule bwana yule, kuna kijana mmoja alikuwa naye pale anaitwa Ali. Na kijana huyo kazi yake pale kupika pika pombe na wakina mama pale Njaro na kusafisha safisha mapipa pale na kuuzauza pombe. Basi na yule bibi ndo akawa kamweka pale wanauza pombe za kienyeji, kangara za kutia kwenye chupa. Basi mimi nikamwambia yule bwana, bwana we, vipi bwana? Huyu binti mimi naishi naye hapa nyumbani muda mrefu na wewe unafahamu. Na sasa hivi ana uzito karibu miezi 7 au zaidi. Na wewe umempokea wala usituki, humuulizi, umekaa naye. Je, akijifungua huyu mtoto utasema mtoto wa kwako? Huyu nikamtajia na mwezi atakaojifungua. Nikamwambia basi huyu atajifungua tarehe tu ndio sikutaja, lakini atajifungua mwaka 73. Ilikuwa 70, ilikuwa 73 hiyo. Nikamwambia atajifungua mwezi fulani. Nilimtajia, yani ni sehemu kabisa ilikuwa imekubaliana na ndivyo ilivyokuwa. Basi baada ya kukaa kama wiki 2-3 hivi akajifungua mtoto. Kujifungua mtoto nikaona yule bwana kamshikilia na kwambia anatembea naye tu mpaka kilabuni kule wanakuuza pombe. Na mwangalia yule mtoto, lakini mimi nashindwa, sina uwezo wa kusema mtoto wangu huyu. Mimi nikanyamaza tu. Sasa pale kwa Maganga, mdogo wangu mimi Sadi Swedi Mlanzi alioa kwa mtoto wa marehemu Mzee Maganga anaitwa Mwajuma binti Selemani Maganga. Na huyo mdogo wangu alikuwa anaishi Dodoma. Sasa kwa kuwa yule mkwe wangu mama anamjua yule mdogo wangu rangi yake na ananijua mimi na anatujua sisi tulikozaliwa pamoja na mimi na mama yangu mimi vile vile anamfahamu. Sasa yule bibi kwa kweli mtoto wake alikuwa mweupe, yani kumshinda yule mama yake. Hata akimbeba yule Adija yule mtoto, mtu utasema kwamba huyu labda yaya. Kambeba huyu mtoto labda wa watu wengine sio wake. Maana yule Adija yeye ni mweusi. Unaona? Lakini yule mtoto mwekundu. Na kwa Kiswahili tumezoea kusema weupe, lakini mimi ninapojua weupe ni karatasi ndio jeupe. Sasa au tuseme mwekundu. Basi akawa nikamwambia yule mama mkwe wangu, bwana huyu mama mbona anataka kumdhulumu mtoto vipi? Akaambia wewe Bi Adija, mbona unataka kumdhulumu mtoto? Ah, sio mtoto wake huyu. Wewe huoni rangi yake tu. Ile mama Njita akamwambia mwanamke, mama mmoja alikuwa jirani yake, akamwambia eti mama fulani unamfahamu mume wake na nani? Mume wake na Mwajuma? Akaambia yule namfahamu, rangi yake namna gani na huyu mtoto. Sasa mbona una sawa tu? Ah, haiwezekani. Kama yeye mzazi basi atafute mwanamke au azae. Na mimi roho nikaona kwa nini ng'ang'anie? Na pengine kweli labda mimi pengine sio mzazi. Basi hapo tena harakati yangu ndio ikaanza sasa kutafuta wachumba ili nipose, nioe, nione mimi mzazi au sio mzazi. Bahati nikaposa binti moja pale jirani pale pale, na mshenga wangu akawa mshenga yule ambaye alikuwa mshenga wa mdogo wangu pale kwa mama Mwajuma, na mimi nikamtumia mshenga huyo huyo. Akanipelekea posa. Kupeleka posa, wakaambia bwana sasa sisi tuko tayari kumjibu posa, lakini je, tuambie huyo bwana unamfahamu vizuri kabisa vilivyo, tunataka kujibu. Yeah. Ile mshenga akasema kusema kweli kwa kumjua kabisa rasmi simjui sawa sawa bwana. Ah, basi hatuwezi kujibu. Kwa hiyo hawakujibu na posa ikaharibika. Nilikuwa nimemnunulia vinguo na nini, sikudai chochote, nikaachilia mbali. Nikakaa kaa tena, nikaposa tena binti mwingine. Yakatokea mambo yale yale kama ilipotokea huyo wa kwanza. Nako vipi nikafeli. Nikaona sasa huyu mshenga huyu mimi anifai. Maana yake huwaga namlipa kabisa kesh. Sasa alikuwa hana handai, ndio maana anafanya hivyo. Nikahama sana. Hata siku moja nikawa namfanyia kazi bwana mmoja Mchaga mmoja anaitwa Masawe, sehemu za Kilimahewa. Nilikuwa na pale akanipa kazi ya kumpigia chupi mimi fundi rangi, nilikuwa fundi rangi ya kumpigia chupi baa yake. Nikampigia pale. Siku moja kumbe ana mtumishi wake mmoja pale anaitwa Mlanzi. Sasa na mimi ni Mlanzi vile vile. Sasa siku moja alipokuwa anamuita, "We Mlanzi," nikaitika mimi na yule naye akaitika, tukawa wa Mlanzi, tukawa watu wawili. Kumbe huyu jamaa Mlanzi mwenzangu, na yule akashangaa Mlanzi mwenzangu. Pale tukaelewana, Na pale pale tukazoeana, na mimi nikamweleza ugeni wangu, na yeye akamweleza wenyeji wake. Pale ikabidi sasa hata mipango ya kuanza kutafuta mchumba ikaanza tena upya, maana mwenzangu mwenyeji, bwana nitafutie basi jiko. Jiko we. Akaniambia basi bwana, kule Rufiji Kwilili kuna binti moja, siku nikienda mwisho wa mwezi nikienda nitakwenda kufanyia mpango. Nikamwambia sio mwisho wa mwezi, hata kesho nenda, mimi ninayo hela nitakupa nauli. Ah, basi niko tayari. Nikampa shilingi 15. Ilikuwa kupandia Mwembe Mkamba pale, ilikuwa shilingi 15 nafikiri. Nikampa ile hela nauli, akaenda mpaka Rufiji. Kufika Rufiji akamkuta ile binti, akamwambia, ningojee kwanza mpaka wavune. Ah, mimi nikamwambia bwana, kwani lazima? Sio lazima, huyu kwanza simjui, kusema nimsubiri tu, mbona namfahamu, labda nampenda, mbona sijamuona. Kwa hiyo basi, kwani kwingine hamna? Wewe si mwenyeji hapa? Akaniambia ah, kweli hapa jirani hapa hapa Kilimahewa hapa kuna dada yangu mmoja ana mdogo wake. Mdogo wake huyo ameachika. Ameachika na ana mtoto mmoja huko alikotoka. Sasa basi, hebu nikamwambia bwana, wewe nenda. Kama yuko, kama anakubali kuolewa, mimi nia yangu kuoa, sio kuweka vinyumba. Kuweka vinyumba najua sala yake, unapoteza watoto. Akaniambia haya. Mimi nikaenda kule, akamweleza bwana, kuna jamaa mmoja mlanzi mwenzangu anapiga chupi hapo kwa Mchaga Masawe, anasema anatafuta jiko, lakini anataka yule anataka kuolewa. Kwa bahati kumbe na huyu mchumba mwenyewe huyu naye vile vile baada ya kuachika bado anataka kuolewa na yeye. Ikaonekana mawazo yetu yameoana kwanza sisi mawazo, alafu sasa na sisi tunataka tuoane sasa. Kwa hiyo ikabidi maandalizi, mimi nikaanza nikapokelewa pale kwamba nimekubali, basi na mimi huduma ikaanza kwanza, huduma tu ikaanza huduma, mambo madogo madogo, nguo, viatu, nikaanza kumhudumia mpaka siku anakuja na niko pale pale kwa huyo dada yake ambako ameolewa na huyo mume mwenzangu huyo ambaye kamuoa dada yake ananiona na mshenga. Sasa nikamfanya mshenga yeye mwenyewe huyo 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 mume mwenzangu akawa ndo mshenga huyo huyo. Nikampata jamaa mmoja anaitwa Shomari, nikamwambia niandikie posa bwana. Ikaandikwa posa, ikapelekwa. Siku anakuja huyo baba mkwe wangu, mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nimepata kazi Morogoro Matombo huko kwa ndugu yangu mmoja anaitwa Bwana Abdu Mbwaduke, anakaa Tandika hapo, na ana baa yake moja, ana guest yake moja inaitwa Tausi Guest House. Huyo jamaa Mbwaduke huyo, Abdu huyo, mimi jamaa yangu sana, nimeshakwenda kwa kufanya kazi zake mara mbili Matombo huko. Basi mimi nilikuwa nimekwenda huko. Niliporudi nakuta ile posa imejibiwa, kumbe yule mkwe wangu alifika kwa yule mume mwenzangu akamuita, je, hii posa tumeipata, tujibu tusijibu? Akasema kwa kweli, kwa namna ninapomuona yule bwana yule labda abadilike, lakini mimi namuona huyu mjibu tu, huyu hana wasiwasi wowote. Kwa hiyo ikabidi wajibu, wakanipangia mahali na siku ya ndoa. Basi mimi niliporudi siku hiyo nikaenda sasa moja kwa moja mpaka Rufiji kwenda kujionesha.
Ilikuwa mahali shilingi ngapi unakumbuka?
Ilikuwa mahali kama lo, sijui ilikuwa kama kwenye 300 sijui. Ilikuwa rahisi bwana, lakini kuzipata ilikuwa ngumu. Basi siku nilipokwenda kule, tumekwenda, nilipofika tu kwa mkwe wangu, akaniambia sasa umekuja, lakini huyu mke alikuwa mke wa mtu. Sasa hivi itabidi kwanza tuanze matangazo kwanza, matangazo ya muda wa siku 21, alafu labda kuna mambo yote kule kwa mume ambako alikotoka. Nikamwambia sawa. Nikamwambia vipi, tunarudi mke mchumba wangu? Akaniambia ah, wewe rudi, mimi nabaki hapa hapa. Nikamwambia haya, yeye akabaki pale. Alipobaki pale, mimi nikabaki Dar es Salaam mjini pale. Nafanya kazi zangu. Kuna bwana mmoja anaitwa Mzee Saidi Kitindi. Yeye yuko Tandika, ana nyumba yake Kilosa Mkwatani. Akaniambia bwana wewe, nataka twende ukanipigie chupi, ukanipigie rangi. Akanichukua mpaka Kilosa Mkwatani. Nimeendelea kufanya shughuli pale, nikarudi. Narudi, nafika kwa nani, nafika kwa mchumbangu. Wananiambia bwana sasa Nikarudi pale Dar es Salaam, nikawa pale Dar es Salaam. Baada ya kukaa pale ikaonekana kwamba kuna nani? Kuna kipindupindu. Sasa kipindupindu yani mtu Dar es Salaam aende wala waikwilile haji pale. Mimi nikabakia pale pale. Kilipokwisha kipindupindu, mimi ndo nikaingia Ikwiriri siku ya Ijumaa, ilikuwa siku ya Ijumaa usiku kama saa 2, ikabidi huyu mchumba amekuja sasa leo hii aoe, mke wake aoe leo hii, ilikuwa Ijumaa usiku, na mimi mgongoni kwangu sina shahidi yoyote, niko peke yangu. Mpaka ikabidi wale shemeji zangu wengine wanigawie wawe ndio watetezi wangu. Basi ikawa sasa washemeji zangu ndio wananiombea msamaha. Ah, basi huyu jamaa iwe hivi, hivi na hivi. Nikamwambia haya sawa. Ikawa ni ndo nikaoa kutoka huko, ndo moja kwa moja tunarudi kwa mke wangu. Sasa kukaa 70, nimemuoa 77, ilikuwa 77. 78 nikawa nimepata mtoto wa kwanza anaitwa Zena. Na huyo mtoto huyo rangi yake sawa sawa na yule, naona panakumbukwa hapa. Yule mtoto aliozaliwa yule kwa yule jamaa akamchukua yule Ali yule, ndio amefanana naye na huyu, yani wamepishana miaka 5. Maana huyu watu juani huyu amezaliwa 73. Huyu mdogo mtu huyu baada ya kuoa 77 kazaliwa 78, kamzidi miaka 5. Lakini hao ukiona sura wamefanana na weupe hivyo hivyo. Na kama huyu hatujuani kama yupo na jina lake anatumia hilo, basi ana mdogo wake huko Zena, yuko Kibaha, kaolewa Kibaha huko na ana watoto. Najua mkubwa amezidi hatujuani, kazidi miaka hii 5. Alafu na huyo maana hatujuani kazaliwa mwaka 73, na huyo kaka yake huyo anaitwa Mzee Mlanzi, huyo wa kiume huyo wa kuhota huyo. Huyo amezaliwa mwaka 70. Unaona umri wao. Na picha yake huyo mwingine huyo mwanamume naona picha yake mpaka leo mimi huku niliko nayo negative yake. Unaona? Basi kwa hiyo nikaona kumbe yule mama aliposema kwa kama wewe mzazi nenda ukazae. Basi kumbe nikaona mimi mzazi na mtoto aliozaliwa sawa sawa na yule alionidhulumu. Basi nimekuwa pale yule mtoto amezaliwa yule, ukakaa baadaye nikatoka kule nikaja mpaka Iringa, na jina nikawa nimempa jina la mama yangu mimi. Akawa anaitwa Zena, nikamleta mpaka hapa Iringa, akawa anaishi na mamangu hapa. Mimi nikarudi zangu Dar es Salaam.